Go and help that mama. Hata kama ni kichaa. Na vile anakaa, anakaa konja. Mambo mama. Mambo.
Poa.
Kuna nilikuwa nimetumwa hapa na dad, nimeona tu acha nikupatie.
Nani?
Mimi naitwa Natasha, na wewe?
Mama Kitako.
Ona, mbona unaishi huku? Familia yako iko wapi?
Mama Kichaa.
Kwenu ni wapi?
Sijui huku kutoka
Na familia yako?
ki iko mtamu.
Kibinis,
Baba.
ako wapi Natasha sister yako?
Mi sijui penye alienda, ni kaa ameenda kucheza aje.
Na si niliwacha pale kwa room mkiangalia TV, hakukuambia anaenda wapi?
Mi nilikuwa kwa simu, yeye alikuwa ana watch TV, mi sikuwa na yeye.
Na unajua pahali yeye huendanga kucheza, unajua?
Alienda na marafiki zake huko.
Lakini hujui ni wapi wanaendanga.
Eh.
Sawa, ukimuona in case ukimuona, umwambie nataka kuongea na yeye, sawa? Haya.
Ai, niaje, dadi amefika?
Eh, kwanza nakutafuta wewe.
Alifika kitambo.
Kitambo sana.
Natasha, umetoka wapi?
Tembelea rafiki yangu.
Wewe kutembelea rafiki wako?
Kweli dad.
Of all people, hata ingekuwa Kibinis ningeelewa. Wewe uko na marafiki kweli? Si unashindanga hapo kwa nyumba?
Eh, niko na marafiki wengi sana.
Na huyo rafiki yako umetoka kutembelea, naweza kuwa namjua?
Eh.
Nikiguess wale marafiki zako najua, unless ni Aunt Baha au head teacher. Si hakuna mwingine na nafikiri unaweza kuwa umetoka kwake. Umetoka kwa nani huyo rafiki wako?
Ule mama kichaa.
Mama Kichaa?
Eh.
Na huyo ndio nani?
Umkumbuki ile mwenye tulikutananga na yeye ile siku?
Na ni mara ngapi nimeshinda nikikuonya usiende kutembelea yule mama Kichaa? Nakwambia ukae kwa nyumba. Yule wachana naye, yule ni chokora.
Lakini ni mpoa.
Ni mpoa?
Eh.
Kibinis.
Baba.
Unasikia huyu vile anasema? Unajua mtu kama huyo rafiki yake mama Kichaa labda?
Hapana.
Juzi mlikuwa mnaongea, nilikuwa nasikia mkiongea hapo kwa room. Ulikuwa unamwambia asimpelekee nini? Kuna kitu nisikia ukimwambia asipeleke. Ni nini ulikuwa unamwambia? Umesema huwezi kuwa unajua pahali huwa Natasha anaenda.
Nakumbuka akisema ati ni anapelekea huyo mama Kichaa chakula.
Natasha, unasikia hayo maneno? Wewe umekuwa ukipeleka chakula kule unapelekea yule chokora.
Ndio.
Na si nilikuambia hakuna kitu kama hiyo. Manake hamjuani na yule.
Lakini nilimwona ni kama anakaanga njaa sana. Nikaona tu acha nimsaidie.
No, we can't do that. Hatuwezi fanya hivyo. Yule wachana na yeye. Wewe ukae hapa nyumbani usome. Sawa? Haya, sawa. Enda huko kwa room ukafanye kazi yako huko. Kibinis, ukishamaliza vile unafanya hapo, you make sure umeenda umemaliza zile kazi nilikupea pale, sawa?
Sawa.
Eh, sawa. Acha niende nifike pale kwa duka naja, sawa? Haya.
Nini mbaya?
Niko sawa.
Na nini mbaya? Nini nakuchekesha?
Nafurahia tu.
Kwa nini?
Hiyo hii maisha lazima ukae ukifurahia.
Ah, ni kweli. Lakini hauboekangi kukaa huku peke yako?
Ah, nitaboeka aje, mi nishazoea.
Haya, hujai miss familia yako?
Hmm?
Familia yako.
Familia yangu? Ai, mi hata sijui.
Hata wazazi wako?
Siwajui. Siwajui mimi.
Na unakumbuka mahali mlikuwa mnakaa? Mahali mlikuwa mnaishi?
Eh?
Eh.
Tulikuwa tunaishi hapa tu, sijui. Eh?
Na unaweza penda kurudi kwa familia yako?
Kuja, kuja upepete. Mtoto wangu analia.
Ah, ah, huyo si mtoto, achana nayo. Mwache. Mimi nitakuwa mtoto wako, sawa?
Hebu mpe mtoto wangu.
Achana na hii si mtoto.
Leta mtoto wangu.
Wewe mwache.
Toka hapa. Jana mtoto wangu.
Iache, huyo si mtoto, pia mimi naweza kuwa mtoto wako tu. Leta.
Ehe, ni mwanadamu na dunia tunapita, haya maisha napitia, ipo siku atarudi. Japo maisha ni safari na changamoto kibao, watoto waniulizia, mbona mama amejenga, majibu ninalowapa, ipo siku atarudi, tena nazo wanditere, ndipo tuhamie Runda, hatimaye atarudi, atawaletea zawadi, siwezi sema sijui tatizo, kufutwa kazi ndo chanzo, maisha uvumilivu, kufuata pesa ya munda, e Mola nipe nguvu, hatimaye atarudi.
Ah, haiwezi kuwa pale hivi. Ama hapa hebu tuangalie hapa. Wewe angalia pande ile.
Atarudi. Kila siku tumbukiza,
Wapi?
Ndio hapa hivi.
Hawa, huyu ni Natasha.
Eh.
Hebu tuende tuone. Shuka pole pole tuende tuone. Natasha! Natasha! Unafanya nini huku?
Sasa huyu
Unafanya nini hapa?
leo utajua.
Nimekuambia mara ngapi sitaki kuona ukitoka kwa nyumba bila ruhusa.
Huyu anahitaji
Ah,
Sorry about what?
kuombewa huyu.
Look at the place, angalia huku venye kunakaa. Ni nini umekosa nyumbani ndio ukuje kukaa huku na wenda wazimu?
Anakuja
Nimekuonya mara mbili.
muangalie, muangalie kwanza.
Ona huyu.
Muangalie.
Wewe usikiangi na nimekuambia mara nyingi sana. Toka twende nyumbani.
Angalia penye anakuja kukaa.
Kuja. Kuja twende nyumbani. Nyumbani. Sitaki kuona huku tena. Twende. Na siku nyingine wewe.
Trevor, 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 I'm calling you.
Sikuona ukikuja kutembea huku.
Huyu ni nani huyu?
Oh my goodness. This is Kibinis. Huyu ni Natasha. Na we ni Trevor mume wangu.
Huwezi akakuwa mama yangu huyu.
Unanijua mimi kweli?
No.
No, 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 no. Mama Kichaa, unanijuaje mimi? Unajuaje kwamba hawa ni watoto wangu?
Nimekuambia I'm the real mother of this. This is Natasha. This is Kibinis. Your Trevor, my husband.
What? Yaani Claire, unaweza nifanyia hivi?
Yes, exactly. I'm clear now. Mimi ni clear.
Claire, unaweza nifanyia hivi? After hiyo miaka yote, hivyo ndo unaweza nifanyia? Yaani unajua uchungu wa kuniacha na watoto. Unakumbuka Kibiniza alikuwa na umri wa miaka gapi ukimwacha? Huyu alikuwa ananyonya huyu. Huyu naye alikuwa ndio ameanza shule. Hizo ni miaka 15 mpaka saizi. Na unakuja kutokea hapa na hivyo ndio maisha yamekufikisha hivi ukakuwa hivi kweli? Natasha, Kibinis, mwangalieni huyu. Hiyo shida yote nimepitia na nyinyi ni kwa sababu yake huyu.
Oh.
Wanangu, tufanye nini? Twende nyumbani tumwache huyu hapa. Mi sidhani kama tunaweza endelea na maisha na yeye.
Hapana, usimwache.
No.
Amepitia mingi sana.
Natasha, you can say that. Tusimwache huyu hapa.
Yes.
Wewe unajua shida tumekuwa nayo nyumbani. Kulala bila chakula, mmekosa karo ya kwenda shule na ni sababu ya huyu.
Twende, mimi sitaki kukaa hapa hivi.
Kibinis, tuende naye ama tumwache?
Tumwache.
Natasha,
No.
tuende nyumbani.
Twende.
No, I'm not going.
Kuja. You are not going where?
Hebu mwache.
No.
Trevor,
Unabaki huko ukifanya nini?
Kama wewe alikuwa
Trevor,
Eh? Ni nini unasema wewe?
anataka kubaki, wacha abaki, wewe twende.
niko na stori nyingi ya kukusimulia.
Kwenda ukasimulie mwenye alikuroga.
Twende, mimi nilikuwa na mahali pa kwenda, twende.
Mimi unaniambia nini wewe?
No, just hear her out first, Dad.
Twende.
Subiri, subiri, subiri Kibinis. Ati?
Hear her out first.
Listen, listen Natasha. Nimekawia sija kugonga makofi. Na leo naona nitakupiga makofi. Why would you insist that we stay here badala tuende nyumbani?
No, I've never been disrespectful to you, Dad, but this, no.
Yeah.
You promised Mom will come back to us. Now that she wants to come back, it's like you never wanted us to have a complete family in the first place.
But I never thought that it's going to be like this.
Si
Honestly.
No.
twende, tuko na mahali pa kwenda. Mwache huyu.
Claire, you can't do this to me. Nitamsameaje Claire wangu after kunipitisha haya yote? Shida nyingine na malezi ya kuwa single father na watoto wawili. Kwanza mmoja alimwacha akiwa mdogo zaidi kiasi cha kwamba alikuwa ananyonya.
Dunia tunapita,
Najua niliwapromise watoto wangu kwamba mama yao siku moja atarudi, ila sikutarajia kama yatakuwa ni haya maisha.
maisha napitia,
We baki hapo, si umekataa? Usirudi kukuona kwa hiyo nyumba tena.
Nataka kukaa na kichaa.
Kaa hapo.
This is a woman of your destiny. You have waited for such long time. Lord's blessings comes in different way. Just a word, forgive and forget.
Trevor, remember, if your wife will ever come back,
Yes.
remember this.
What?
I beg, forgive her, and you will understand the power of forgiveness and strength.
Mr. Pablo, I swear before God, and I promise you that if my wife ever comes back, I'll surely forgive her because I really need her to help me raise these children. Ama huenda Mola alimpiga fimbo kiasi cha kuishi maisha haya kweli? Hayo sijui. Lakini hewe Mola, naomba Mungu nipe nguvu iliyojaa msamaha daima, ndivyo niweze kumsamehe Claire na kumkubali kama bibi yangu. Amina. Kabisa. Na nahuzunika sana kuona kwamba maisha yamekupiga kiasi hiki hadi ukaja kuishi huku ukiokota takataka huku. Lakini usijali, Mungu alinijalia kazi, nikaishi maisha mazuri, na naomba tuende na wewe ili tuweze kushiriki hayo maisha. Tafadhali Claire, najua maisha ya ndoa ni kuvumiliana, Na jinsi nilivyowaahidi watoto wangu kwamba utarudi, hatimaye leo umerudi. Natasha, tumkubali mama yetu vile tu umetuambia ili tuweze kuishi kama familia nzuri. Kibinis, huyu ni mamako mzazi. Naomba umkubali kama mamako mzazi, hata kama usiwahi muonyesha kiburi, manake huyu ndiye mzazi wako wa kweli. Njooni hapa nyinyi nyote. Njoo Claire, njoo tafadhali. Unasikia vizuri? Usijali, tutaenda hospitali uende ukaangaliwe na daktari. Kama kuna jambo lolote utakuwa sawa. Njooni hapa wanangu. My love.
Hatimaye atarudi, hatimaye atarudi. Kuna mama amejenga majimbuni naro hapa, ipo siku atarudi tena nazo wanditere, ndipo tuhamie Runda. Hatimaye atarudi, atawaletea zawadi, siwezi sema sijui tatizo, kufutwa kazi ndo chanzo, maisha uvumilivu, kufuata pesa ya munda. E Mola nipe nguvu, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi. Kila siku tumbukiza, kutwa ngumu na kahawa, majirani saidia, mwisho wake masemango. Hatimaye atarudi, hatimaye atarudi. Ila mwambieni wote aloninyima mimi, ndiposa mpe yeye, kupata ni foreni. Nitaishi kusumbiri, hata kama itachelewa, hatimaye atarudi, hatimaye